Tumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida na kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza leo tarehe 1 mwezi wa pili 2018 ni gazeti Uhuru katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga apiga saluti. Ampigia saluti nani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Aubameyang mali ya Arsenal akiwa ametambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Arsenal na Babu Wenger sasa mambo mazuri akiwa ameweza kumbakisha pia Mesut Ozil. JPM amjulia hali mzee Majuto. Huyu ni mchekeshaji maarufu kabisa mzee Majuto akiwa amelazwa hospitalini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumtembelea hospitali, lakini mzee huwa aishi vichekesho. Simba Yanga zapanguliwa. Zapanguliwa nini? Hii ni ratiba ya VPL imepanguliwa kutokana na zile mechi zao kubwa za kimataifa, hivyo baadhi ya mechi zimepanguliwa. Gazeti jingine ni gazeti Rai Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ligi kuu ni kufa na kupona. Ni wikendi hii ambapo litakuwa ligi hiyo ikiendelea. Na habari nyingine katika gazeti nasema kilichozimaliza Cameroon, Zambia, Ivory Coast CHAN 2018. Na gazeti jingine gazeti ya Habari Leo lenyewe likiwa linapambwa na habari kubwa inayosema ni ngumu kutabiri ubingwa, asema Masoud Juma. Huyu ni kocha msaidizi wa timu ya Simba. Kambi ya riadha bado kitendawili. Na habari nyingine nasema mguu sawa Arsenal, Aubameyang mguu sawa Arsenal. Julio adai ligi kuu nyepesi. Kwa hiyo anamaanisha analinganisha ligi kuu na ligi daraja la kwanza kwamba ligi kuu ligi kuu Tanzania bara yenyewe ni nyepesi kuliko ligi daraja la kwanza. Huyo ni Julio. Yanga yaifungia kazi Lipuli. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza zilitoka sare jijini Dar es Salaam, hivyo Yanga sasa imeifungia kazi timu ya Lipuli ili iweze kuibuka na ushindi huko mkoani Iringa. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari inayosema pata chimbika Samora Lipuli versus Yanga. Pata chimbika. Gazeti Tanzania Daima nasema pata chimbika. Habari nyingine katika gazeti nasema Edgar Chibura ya mkuta TFF, kipa aliyedai kucheza bila kula asakwa. Aubameyang rasmi Arsenal, Ozil asaini mkataba mpya. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hili ni gazeti Sport Leo. Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba atangaza neema. Neema gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Sport Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Tambwe aipigia hesabu kali Yanga. Aubameyang rasmi Arsenal. Na upande wa mwisho wa gazeti hili, kabla sina upande wa mwisho, kuna habari nyingine hapa inasema Buswita anasepa Yanga. Anasepa na kwenda wapi? Basi kujua na gazeti lako hilo la Spoti Leo ya siku ya Alhamis tarehe 2 mwezi wa tarehe 1 mwezi wa pili 2018. Habari nyingine nasema tacheki Arsenal Ulaya kazi ipo sasa. Asema Ulaya kazi ipo hasa. Na habari nyingine nasema Aubameyang Ozil wanaogesha usajili Arsenal, wakati Olivier Giroud akisepa na kuelekea kwa kunako timu ya Chelsea. Ozil yeye ameongeza mkataba na Aubameyang katua katika timu hiyo ya Arsenal. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga wanasema Simba msiandae jezi za ubingwa. Na kuhusu Aubameyang yametimia. Habari nyingine nasema Pierre aja na zigzag style. Mashabiki Simba wajiandae kumpa shikamoo Kapombe. Mourinho ajitia mzuka kwa kuua vipaji. Kigogo TFF atupwa jela. Hilo gazeti Bingwa upande wa mbele na upande wa mwisho linaandika yametimia. Aubameyang atua rasmi Arsenal kulamba shilingi milioni 560 kwa wiki. Wakati msanii Madee Ali, Msanii wa Bongo Flava, yeye akisherehekea ujio wa Aubameyang katika timu hiyo ya Arsenal. Huyu ni shabiki mkubwa kabisa wa timu ya Arsenal, na inapofungwa basi huwa anaumia sana. Ikumbuke kuna kipindi fulani kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuandika kwamba Arsenal ikifungwa basi atachoma gari yake moto. Basi hakuweza kuchoma gari yake moto. Mashabiki waliweza kumjia sana juu baada ya timu yake hiyo kutandikwa kipigo kitakatifu na yeye kukaa kimya. Huyo ni Madee. Japo habari hiyo haipo katika gazeti hili, lakini hiyo ndio habari kuhusiana na Madee. Habari nyingine katika gazeti inasema Roma wamfuata Blind wa Man United. Guardiola adai fedha alizotumia kusajili mabeki ni vijisenti. Na maana kuna pesa mingi sana iko hapo Manchester United. Urusi ajiweka sawa kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Mourinho mzuka wa kuua vipaji. Conte ampa kibarua Barkley. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata ili kuendelea kupata habari za michezo kila siku, burudani, wasanii na siasa. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.